Zimeenea taarifa za CEO wa Yanga Andrew Mtine kumwandikia barua Feisal Feitoto ya kurudi kambini. Barua hiyo imemtaka Feisal arudi kambini, na Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, amekiri kuiona barua hiyo aliyoandikiwa Feisal Feitoto. Yeye ametwiti katika ukurasa wake wa Twitter na kuhamishia Instagram. Ameandika, CEO wa Yanga amemwandikia barua Feisal Salum akimtaka kurejea kambini kujiandaa na mashindano mbalimbali baada ya hukumu ya kamati. Katika barua hiyo Bin Kazumari imeiona, amekumbusha umuhimu wake kwenye timu na lazima kufuata matakwa ya mkataba wake unaomalizika Mei 30, 2024. Jemedari akaendelea kuandika hivi: CEO wa mabingwa wa soka nchini, mabingwa wa kihistoria Yanga, Andrew Mtine jana amemwandikia barua kiungo wa klabu hiyo aliyoko kwenye mgogoro wa kimkataba Feisal Salum akimtaka kurejea kambini haraka kujiunga na wenzake kwenye maandalizi ya mashindano mbalimbali. Katika barua hiyo ambayo Bin Kazumari ameiona, Andrew Mtine amemtaka Feisal kuheshimu mkataba wake baina yake na klabu uliosainiwa tarehe 10 Agosti 2020 na kutarajiwa kumalizika Mei 30, 2024. Amemtaka kuheshimu mkataba kama ilivyobainishwa kwenye kipengele cha 8 na kuripoti kambini baada ya hukumu ya kamati ya sheria ya hadhi na haki za wachezaji wanachama inayoongozwa na mwenyekiti Said Sudi. Mtine ameeleza nia ya Yanga kutaka kumtumia kiungo huyo wa Kizanzibari kwenye mashindano mbalimbali ya ndani na nje ambayo Yanga inashiriki, pia umuhimu wa yeye kwenye klabu ya Yanga. Hii hapa ni taarifa ya Jemedari Said Kazumari kuvujisha barua ya CEO wa Yanga aliyomwandika Feisal kutaka kurudi kambini au ya kumtaka arejee kambini Avic Town kujiunga na wenzake katika mashindano ya ndani pamoja na nje. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Sabiti.